Nchi nyingine tofauti na Tanzania. Mimi na wewe tukajiandikishe, wewe na yule mkajiandikishe, mimi na wewe tukajiandikishe, wewe na yule mkajiandikishe. Nenda kajiandikishe, kujiandikisha piga kura. Nenda kajiandikishe, ni msingi wa uchaguzi bora. Nenda kajiandikishe, kujiandikisha kuwa mpiga kura. Nenda kajiandikishe, ni msingi wa uchaguzi bora.
Kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Nenda kajiandikishe, ila uhakikishe una sifa za mpiga kura. Kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora.
Ndugu zangu, pia niendelee kuwakumbusha kwamba muda si mrefu Mheshimiwa Rais anaingia, na atakapokuwa anaingia mahali hapa tutawaomba tusimame wote tuweze kumpokea atakapokuwa anaingia namna hiyo. Naomba tusimame sasa, tusimame. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha kufika.
Yes.
Naomba tusimame, naomba tusimame, tupunge mkono namna hii, weka mikono juu, tupunge namna hii. Twende sasa.
Ikiwa ni majira ya saa 8:20 mchana, mtazamaji wa TBC, karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika kitongoji cha Sokoine kilichopo katika kijiji cha Chamwino wilayani Chamwino. Hapa kipo kituo cha uandikishaji daftari la kudumu la wapiga kura na tayari wananchi wameendelea kuchukua nafasi kwa ajili ya kushiriki katika zoezi hili la uandikishaji katika daftari la kudumu la wapiga kura. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pia ni mkazi katika kata hii ya Chamwino na tayari anawasili katika viwanja hivi kwa ajili ya kuboresha taarifa zake katika daftari la kudumu la mpiga kura. Kukuletea matangazo haya utakuwa nami Anet Andrew, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu Alfani Ali ambaye tutashirikiana kuhakikisha tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka katika kitongoji cha Sokoine hapa wilayani Chamwino. Na kumbuka tu zoezi hili la uboreshaji taarifa basi lilianza tarehe 16 na litakwenda kukamilika hapo tarehe 27 na tayari Rais amekwisha kanyaga basi katika viwanja hivi ambavyo vipo katika ofisi ya serikali za mitaa katika kitongoji cha Sokoine, tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kuboresha taarifa zake katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kwako Alfani Ali.
Asante sana Anet Andrew, kama ulivyoweza kutambulisha hapo mwanzo. Hakika wanachamwino wamejitokeza kwa kiasi kikubwa kama unavyoona wakiwa wamepanga. Wanachamwino wamejitokeza kwa kiasi kikubwa kama unavyoona wakiwa wamepanga mstari baadhi yao na wengine wakiwa wanasubiri taratibu nyingine, lakini pia namuona mbunge Deogratias Ndejembi
Hili tayari kwa ajili ya kuendelea na zoezi hilo.
la Mvumi, si ndio? Majimbo mawili ambayo hayo yote kuna wakazi wengi, kwa sababu tulikuwa tunafuatilia asubuhi kujua kuna wakazi wangapi. Kuna zaidi ya wakazi 400,000 hapa Chamwino tu. Kwa hivyo wale wenye sifa tume ndo najua wangapi watapiga kura, wangapi ambao wanaenda kuboresha taarifa zao ambao watatufahamisha. Kwa
Na Alfani Ali, mwitikio wa wananchi, sisi tumebahatika Alfani, tumefika hapa mapema. Mwitikio wa wananchi kwa kweli ni wa aina yake. Tangu majira ya asubuhi hapo saa 12 tumekuta wananchi tayari wapo tayari katika hivi viwanja kwa ajili ya kutekeleza jambo muhimu. Tunafahamu Alfani, jambo hili ni muhimu kabisa. Kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema hii leo basi ili zoezi tunaweza tukasema ni tiketi. Ni tiketi ya namna bora ya kushiriki katika uchaguzi mkuu. Na tayari tunamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda pale sasa anaketi na kwa ajili ya kuanza tukio hili ambalo ni muhimu kabisa la kuboresha taarifa zake.
naona anapewa maelekezo namna ya kuweza kufanya na msimamizi katika kituo hiki ambacho kipo katika ofisi ya kijiji hiki cha kijiji cha Chamwino Ikulu. Anapewa maelekezo nini anaweza kufanya, na unamuona amekaa kwa umakini mkubwa akisikiliza kile ambacho Anaambiwa. Kwa hiyo muda si mrefu na yeye atakwenda kuhakikisha kwamba anakuwa ni miongoni mwa Watanzania ambao wamekamilisha au wamefanikisha zoezi la kuboresha taarifa zao. Na kwa kifupi pia Anet, kwamba katika majimbo haya yote mawili kuna jumla ya vituo 50 ambavyo vipo, lakini kwa hapa Chamwino kuna vituo vikubwa viwili, ambapo kituo hiki ndicho ambacho Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja kuwa pia miongoni, anajumuika na miongoni mwa wananchi wengine kushiriki zoezi.
Kwa kata hii ya Chamwino, kata hii ya Chamwino ambayo iko pia katika wilaya ya Chamwino yenyewe ina vituo viwili. Ehe, na Sokoine ni miongoni mwa kituo kimoja ambacho sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaweza tukasema hapa ndio nyumbani kwake. Yaani hapa ndipo atakapotimiza ule wajibu wake ambao kila Mtanzania pasi na shaka aliyefikisha umri wa miaka 18 anapaswa kujitokeza. Na kingine Alfani ambacho leo tumekiona, tumefika hapa mapema, kwa kweli kulikuwa na mwitikio ambao ni wa aina yake, hususan kwa vijana. Kuna vijana walikuwa ukiwaona unawakadiria kabisa, unasema hawa wamefikisha miaka 18 na walikuwa na ari, unawaona kwenye foleni pale hawataki kubanduka. Ni kwamba sasa mwaka huu wanakwenda kutimiza wajibu wao wa kuchagua viongozi wanaowataka. Watakwenda kuchagua rais, watakwenda kumchagua diwani na watakwenda kuchagua mbunge anayemtaka.
Na licha tu ya kuwaona pia rika kama la vijana, watu wazima, wazee, wake kwa waume, tumeshuhudia pia makundi maalum. Tumeona walemavu wamefika hapa katika zoezi hili. Hii yote ni kutekeleza adhma, lakini pia kutekeleza takwa la kikatiba, kwa sababu kila Mtanzania ana haki mwenye zile sifa, haijalishi kwamba ni ana hali gani.
Na Alfani, kingine ambacho kilivutia kama ambavyo unasema taji maalum, tumeona kulikuwa na utaratibu mzuri wa kuhakikisha mtu ambaye ni mzee lakini watu wenye ulemavu, tumeona namna ambavyo walikuwa wanapokelewa na kuhakikisha kwamba hakuna kikwazo chochote ambacho kinaweza kikawafanya wao wafike hapa waone mbona hii haijakaa hivi, haijakaa hivi. Upo utaratibu maalum. Kwa hiyo Mtanzania katika hali yoyote ambayo unayohakikisha kwamba unaitumia fursa hii ya kwenda kuhakiki ama kuboresha taarifa zako katika daftari la kudumu la wapiga kura, na kama ambavyo tumekuambia kwamba zoezi hili lilianza hapo jana tarehe 16 22 ya mwezi huu wa 5 mwaka huu wa 2022, linafanyika kwa mikoa 16. Na mikoa hiyo ni pamoja na mkoa wa Dodoma huu ambao sisi tupo, lakini kuna mkoa wa Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Tanga, Morogoro, Pwani, Singida, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Mjini Magharibi, Kaskazini Unguja, Kaskazini Pemba na Kusini Pemba. Mtazamaji wa TBC tunakutajia ili usiwe na sababu yoyote Alfani. Pamoja na kwamba matangazo mbalimbali yametolewa, lakini tunaweza kusema mimi nilikuwa sijui. Tumekukumbusha kwamba mikoa hiyo 16 basi awamu ya pili zoezi lipo kwao. Mtu asikose kwenda kujiandikisha. Naam, Alfani Ali.
Na nikitazama pia kwenye hayo uliyozungumza Anet Andrew, ni mambo ambayo yapo na inabidi Watanzania sasa wote kwa umoja wao waweze kuamka na kwenda kutekeleza kitu hiki, kwa sababu ni jambo zuri na ni jambo la msingi kabisa kuelekea wakati huu wa uchaguzi. Na ukitazama hata kauli mbiu inavyosema, kauli mbiu inasema kujiandikisha kwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Sasa ina maana wewe ukikaa nyumbani na maeneo hayo ambayo umeyataja kwa awamu hii ya pili, haujaenda kujiandikisha, haujaenda kuboresha taarifa zako, haujaenda kutoa taarifa kama pengine una ndugu yako ambaye ameshafariki hayupo, basi waweze kufahamu, waweze pengine kumfuta, kwa sababu ni moja kati ya taratibu au kazi ambazo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inazifanya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata haki yake, anapata kitu ambacho anastahili, ili basi